Likijikita katika kufanya kazi karibu sana na vijana pamoja na wadau wengine kuhakikisha kuna huduma rafiki na taarifa za kutosha kwa ajili ya afya ya uzazi kwa vijana, lakini pia kwa jamii nzima.
Mm. Ah, okay.
Na tumesajiliwa mwaka 2017 tukiwa Mbeya, na kazi zetu zimekuwa zikijikita kwenye maeneo ya afya ya uzazi, afya ya akili na masuala mazima ya jinsia.
Mhm.
Na tunafanya kazi katika maeneo mbalimbali ikiwemo Mbeya,
Mm.
Njombe, tuko Tabora, tuko Mtwara na bado tunaendelea kujikita katika maeneo mengine. Katika siku ya leo, kabla ya yote, nadhani wote tunajua kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 Mheshimiwa Rais alizindua ripoti ya utafiti wa mwaka 2022 ya uzazi wa mpango pamoja na malaria, ambapo ripoti hii ilikuwa inaangazia maeneo tofauti tofauti, lakini kwa sababu sisi tunafanya kazi kwenye eneo la afya ya uzazi, ningetaka tu niseme data au matatizo ambayo yaliyopo kwenye eneo la afya ya uzazi, ambapo kwa mimba za utotoni mwaka 2015 na 17 ilikuwa asilimia 27.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tumepungua kwa mwaka wa 2022 tupo kwenye asilimia 22, lakini tunaona bado yani tumepungua kwa asilimia 5. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya katika kuhakikisha kwamba tunaziondoa kabisa mimba za utotoni.
Kabisa mimba za utotoni. Mm.
Na Young and Alive Initiative tunafanya
Hivi tukisema za utotoni tunamaanisha ni kuanzia umri gani? Ah, watoto wa siku hizi mtoto ana miaka 14 lakini sasa utafikia na miaka 32.
chini ya miaka 18. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inasema mtoto ni mtu yoyote mwenye umri wa chini ya miaka 18.
Mm.
Kwa hiyo ukipata mimba katika chini ya miaka 18, wewe unahesabika kama mtoto kulingana na sheria ya Tanzania.
Ah. Kwa tafsiri yake ni kwamba tunapambana na hawa ambao wako chini hapo, na kama aliolewa kwa ile tunasema makubaliano maalum ya familia na nini.
Yes. Sasa wote tunajua bado tunaendelea kuipigania sheria ya ndoa, lakini bado yule ni mtoto.
Yeah. Okay.
Na hata kama akikutwa labda ameolewa, lakini bado anahesabika mimba yake ni nini? Ni mimba ya mtoto.
Ya utotoni, okay.
Ehe.
Sawa. Mm-hmm.
Na katika taarifa hizi inaonyesha kwamba Songwe inaongoza kwa asilimia 45.
Songwe hii bora hivi walijitenga mkoa mpya.
Hiyo Songwe hiyo ikifuatwa na Ruvuma kwa asilimia 37, lakini sitataja mikoa mingine, nitarudi moja kwa moja kwa sababu leo tuko Mbeya.
Mm. Mm.
Mbeya tuna asilimia 21. Kwa hiyo niseme kwamba Mbeya tuna kazi ya kufanya kuiondoa hii asilimia 21 ya mimba za utotoni.
Mm.
Kwa hiyo Young and Alive Initiative haiwezi kufanya peke yake, inajitahidi, yani inatakiwa ifanye na wadau tofauti tofauti, sio waandishi wa habari na vijana wenyewe na wadau wengine wote pamoja na serikali kuhakikisha kwamba hii asilimia 21 iliyoko Mbeya inaondoka endapo ripoti inayokuja kusiwe na shida hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna eneo lingine la ukatili wa kijinsia ambapo tunaona katika vipindi vilivyopita ukatili wa kimwili ilikuwa ni asilimia 20 na mwaka 2015 ukatili wa kimwili ilikuwa ni asilimia 40, lakini kwa sasa hivi imepungua mpaka asilimia 27.
Mm. Yeah.
Ukatili wa kingono ilikuwa ni asilimia 17, kwa sasa hivi imepungua mpaka asilimia 12.
Mm.
Ukatili
Ukisema ukatili wa kimwili unamaanisha nini?
nilikuwa nataka niende hapo.
Mm.
Ukatili wa kimwili unahusisha kupiga, kusukuma, yani kitu chochote kile ambacho kina
Hawa asubuhi walikuwa wanasema wanaume wanapigwa.
kwa hiyo pia huo ni ukatili wa kimwili ule ambao unahusisha mtu kuguswa au kumuumiza mtu.
Ah.
Lakini ukatili wa kingono ni ule ambao unahusisha ubakaji, ulawiti na vitu vyovyote vile ambavyo vinahusiana na ngono.
Okay.
Ehe. Kwa mwaka 2015 matumizi ya uzazi wa mpango yalikuwa kwa asilimia 46.
Mm.
Yameshuka. Kwa sasa hivi tunaongelea asilimia 36. Na hapo hapo kuna swali ambalo najiuliza.
Mm.
Tumekuwa sana tukipiga kelele kuhusu matumizi ya P2 kupanda. Kwa hiyo kama tumepungua, je, vijana wamekimbilia kwenye P2, wameacha kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango?
Mm.
Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya, kwa sababu ukiona matumizi ya P2 yameongezeka na P2 inahesabika kama ni njia ambayo ni ya dharura, ina maana tunazikimbia zile njia za muda mrefu na ambazo ni za kujikinga. Na wote tunaelewa kwamba P2 bado sio njia nzuri.
Ah. Sio njia salama yao.
Kitu kishakuwa cha dharura, ina maana unatakiwa kitumie wakati wa dharura, lakini isiwe pia mara nyingi.
Kwani tukisema dharura tunamaanisha yaani nini kinapaswa kutokea mpaka unatumia P2? Dharura gani unakuwa umeipata binti mpaka unatumia P2?
P2 mwanzoni ilikuwa invented kwa hasa hasa kwa cases kama vile za kubakwa. Kwa hiyo kwa mfano mtu akitokea kubakwa akaenda hospitalini, wakati anapewa zile huduma za dharura, ikiwemo kupewa anafanyiwa kipimo labda cha maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini anapewa zile dawa za kuhakikisha za kufubaza virusi vya ukimwi ambazo anapewa ndani ya masaa 72.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Pia alikuwa anapewa P2 ili asije akapata ujauzito.
Ehe. Lakini sasa unakuta matumizi yale na baada ya dawa hizi kuwepo kupatikana kila mahali, unakuta kwa mfano kama binti imetokea labda umejamiiana na kulikuwa hamna namna yoyote ya wewe kupata njia ya uzazi wa mpango, labda siku hiyo asubuhi, ndani ya siku 5 inatakiwa umekuwa umetumia P2.
Ah. Mm. Mm.
Lakini sasa haitakiwi utumie leo ukae tena mwezi unaokuja utumie, ikae tena mwezi unaokuja tena utumie.
Tena. Siku hizi ndo mabinti wanavyofanya, yaani anafanya kama ni dawa ambayo.
Ehe. Yaani ukitumia utumie dharura, kinachofuata uende ukafuate njia ya uzazi wa mpango. Utoke kule kwenye matumizi ya dharura. Sasa hivi ulitumia dharura kwa sababu kulikuwa hamna labda namna yoyote ya wewe kupata njia ya uzazi wa mpango. Na ndio sababu tunasema elimu inatakiwa iongezeke, lakini pia huo uhitaji, yani wenyewe waende wakazifuate njia za uzazi wa mpango ili mtu ajue kwamba ni njia gani anayotumia asirudi kwenye nini, kwenye P2 tena
Lakini kwa tafsiri rahisi, kama hivi vitu vyote vinaongezeka, tafsiri yake ni kwamba vijana ndo tunatengeneza uwanja mpana wa kujibebesha maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu hizo njia zote hazitumiki. Yaani kwa sababu kama natumia P2 kila wakati, tafsiri yake ni kwamba hata kinga sikukumbuka, nilienda kama nilivyo.
kabisa. Na kwa ripoti za mwaka 2020 nadhani zilizopo zinaonyesha kati ya maambukizi mapya 50% ni ya vijana kutokea miaka 15 mpaka 29.
Mm.
Kwa hiyo unaona tunatisha katika kuwa namba kubwa sana.
Mungu anivushe kwenye hilo eneo.
Kati ya 100% 50% ni ya vijana katika umri huo. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ya kufanya, na Young and Alive Initiative tupo katika kuhakikisha kwamba kama nilivyosema mwanzoni tunafanya vitu vitatu.
Mm. Mm. Mm.
Tunajenga kwanza tunatoa hizo tunatoa uelewa kwa jamii, kuendelea kusisitiza wazazi.
Yeah.
Kuna wakati mwingine unakuta wazazi wanajifunza kutoka kwetu ili wajue ni namna gani ya kuzungumza na watoto.
Yeah.
Lakini pia tunawajengea uwezo wale vijana vinara ambao wanaweza wakafanya jambo kwenye jamii yao, na nadhani ndio kitu kikubwa ambacho tunacho siku ya leo, Young and Alive Summit ya mwaka 2023, ambapo tuna matumaini ya kukutana na vijana vinara ambao wanasema sasa hivi mimba za utotoni basi, sasa hivi ukatili wa kijinsia basi, sasa hivi matumizi ya P2 yanatakiwa yapungue, lakini vijana tutumie family planning, tutumie uzazi wa mpango wa kutosha, lakini pia maambukizi ya virusi vya ukimwi yanatakiwa yaishe, hasa hasa kwa vijana.
Watoto, yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vijana vinara sasa hivi tunataka tufanye nao kazi kwa Tanzania nzima kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye nafasi yetu. Tumekuwa mara nyingi sana tunatupa uwajibikaji kwenye mashirika, kwenye serikali, kwenye wahudumu wa afya, lakini wakati huu tunasema vijana vinara wa afya ya uzazi, mko wapi tufanye jambo?
Mm. Mm.